Masharti ni manne ili toba yako ikubalike kwa Allah. Ikiwa kitu hiko ni cha haki ya mwanadamu, masharti ni matano. Nayo tumesema mwaka jana, tumefundisha hapa. Labda turudie. Sharti la kwanza, ukifanya toba ni lazima kwanza ukiri katika moyo wako kwamba mimi nimekosea. Swala kumbe kipindi chake kwa kimefika, mimi sikuswali. Ile swala sikuilipa, au nimekaa siku 25 ilikuwa imekatika, wewe ukakaa mpaka siku 40 ndo ukaoga. Yaani ufuragizi huu ambao umeufanya wote huu katikati hapa, maana hujaswali ibada nyingi kabisa umeacha. Sasa nini cha kufanya? Utubu, maana ukiri kwamba kweli nimefanya kosa. La kwanza hilo. Sharti la pili, ili toba yako ikubaliwe ni lazima ujute. Kujuta inajulikana? Unajuta kwa nini umefanya hivyo na kwa nini hujasoma ukayajua mambo yako ya msingi ya dini yako. Jambo la tatu, unatakiwa uazimie kutokurudia. Jambo la tatu jamani, watakuwa ufanyaje? Kwanza, ili toba ikubaliwe, unakiri kwamba bwana, mimi kweli nimekosea ndani ya moyo, lakini sio mpaka mtangazie mtu, jamani, mimi nimekosea, nilikaa hakuna haja kutangaza. Hii ni moyoni. Ya matendo ya moyo. Yaani kila mtu moyo wake mimi anajua moyoni. Anatakiwa akili moyo kimoyo moyo. Mimi nimefanya makosa makubwa sana, nilikuwa sijajua hii elimu kwa sina, lakini pia unatakiwa ujute, kwa nini nimefanya hivi? Na kwenye kujuta wengine mpaka wanalia. Kwa nini amekosa kufanya mambo ya kisheria? Na sio ufanye mzaha. Ni kweli mambo mengi umefanya, yani miaka imekupita, umeshajifungua mimba nyingi na ulikuwa unasubiri mpaka 40 na wako hujaswali, ibada nyingi zimekupita. Sasa natakiwa wewe ujute katika hilo. Lakini tatu, natakiwa uazimie kutofanyaje jamani? Kutorudia tena makosa hayo kuanzia leo ambapo ushakufikia elimu. Ushajua sasa hivi. Kwa hiyo usirudie tena makosa haya kamwe. La nne, unatakiwa sasa ujivue. La nne, unatakiwa ujivue. Jamani, nani hajui masuala ya kujivua? Wewe umetenda kosa ila kosa kuswali. Kwa kuanzia siku hiyo tena hutoacha kufanyaje? Swali tena. Umejivua. Si ulikuwa wewe mchawi, una vile vinini nini inaitwa vibuyu. Kuanzia leo ni kuvipiga kibiliti na sivirudii tena vibuyu. Toba sio mchezo. Sio kwamba eti toba mayai. Mtu anaposikia jamani kutubia akujua rahisi rahisi. Ina masharti na masharti lazima yatimizwe. Kwanza ukiri, pili ujute, tatu ufanyaje? Uazimie utorudia. Nne ufanyeje? Ujivue. Yako wapi yale makalabalasha na nili mavibuyu yale?